Bwana, tulisikia sikia Mpanzu kwamba sijui yupo kwa mkopo miezi 6, kuna baadhi ya timu ambayo ishamsajili.
Unajua wale jamaa wanajitekenya alafu wanajicheka wenyewe. Wale jamaa yaani wanajitekenya alafu wanajicheka wenyewe. Kaka, katika big club Tanzania, klabu ambayo inaendesha mambo yake kimkakati zaidi na kisomi zaidi ni Simba Sports Club. Hakuna timu yenye wasomi weledi kama Simba, hakuna, hakuna. Leo hii tunavyozungumza, mchezaji atolewe Kongo aje Tanzania alafu mkopo miezi 6 ni kitu ambacho hakiwezekani. Hicho kitu hakiwezekani. Narudia tena ndugu mwandishi, hichi kitu hakitokaa kifanyaje kiwezekane. Simba ina weledi mkubwa sana. Mpanzu ameleta pale Simba mkataba miaka hiyo.
Miwili.
Mkataba miaka hiyo.
Miwili.
Mshahara sasa. Mshahara unalipa pale Simba. Utopolo wanajiunga wachezaji hao.
Wawili.
Stefan Aziz Ki na Pacome ndio mshahara wa Wadia Mpanzu pale Simba. Afe na njaa kule. Akateseke kule. Akateseke kule. Simba imejizatiti, Simba ni viongozi imara, Simba ni viongozi imara kuanzia kila sekta ya Simba unazozungumza wewe. Kwa hiyo Simba haiwezi kufanya propaganda za kijinga kama zile. Simba haiwezi kuleta mchezaji kutoka Kongo, akatoka sijui ameenda nani, ameenda Genki, amekuja Tanzania, anaangalia mazingira yalivyo mazuri. Simba ni brandi kubwa, Simba ni klabu kubwa, yuko finali CAF nani Confederation Cup, anapambana finali kuchukua ubingwa, alafu akacheza na timu ambayo anacheza na Namungo kweli. Akapambana na Namungo kweli. Hataki hizo biashara. Yule mchezaji mkubwa, mchezaji mkubwa sana yule.
Sawa, lakini msemaji wao pia jana baada ya kushinda mbele ya Namungo akasema kwamba Simba wachezaji wengi wanafunga magoli ya mchongo mchongo, magoli ya kutenga sijui nini.
Ndugu mwandishi, nikuulize kitu kimoja. Uliangalia mechi ya jana? Mechi ya jana uliona?
Niliangalia
Uliona? Uliona mechi ya jana? Namungo na upinzani?
Namungo ni kama vile maji ya jioni.
Ile goli la tatu aliyofunga uliona? Hivi kweli kosa kupigwa vile kipa anafanya hivi anamwachia na nini Max Nzengeli afunge? Ile kipa unavyomjua wewe.
Na imani
Ndio kipa yule jana alicheza vile? Eh? Ile familia. Sisi tunapambana kwa nguvu zetu. Yaani ukisikia mtoto wa kambo kwenye ligi ni Simba. Simba anapambana kwa jasho lake, anapambana kwa jinsi anavyoweza yeye. Angalia mechi ya Mashujaa jinsi tulivyocheza. Tumepambana kwa jasho kubwa sana, tumetumia nguvu nyingi sana. Unaona vizuri? Angalia mechi ya JKT, Simba ametumia nguvu kubwa sana kupata goli. Ushaona vizuri? Angalia mechi ya na Pamba Jiji. Simba amepambana jinsi anavyoweza mpaka kupata magoli. Angalia mechi ya juzi hapa KMC. Tumeongoza first half, tuongoza goli moja, lakini Simba karudi akacheza akapambana. Alafu mtu anakuambia eti Simba anapata magoli ya mchongo. Lazima, yani ukizuia Simba atakuposesi, Simba ataforce tu, atapata penalty na atakufunga. Kwani tukuulize kitu ndugu mwandishi, penalty zipo kwenye mpira?
zipo.
Si zipo? Sasa zimewekwa za nini? Ukifosiwa lazima utoe penalty tu. Na Simba uwezo nao. Yaani ukimtangulia tu atakuprocess. Wewe zuia anavyoweza. Simba hata ukizuia na makuti, hata uzuie su na matofali, atafungua tu. Yaani atakufungua na atapata goli. Ndio kitu ambacho kinafanyika Simba. Wao wanatia mkono kwenye mechi zetu. Unaona vizuri? Si mechi kila mtu tunacheza, wanatia mkono. Kweli tuwatie mkono ili waweke pesa nyingi kwa ajili ya kutufunga sisi ni kitu ambacho hakiwezekani. Simba ni mama ni mtoto wa kambo. Kwa hiyo anapambana vile kadri ya uwezo wake kupata matokeo kwa ajili ya kujizatiti kuweka vizuri mechi ya finali.